Niambie Husna mambo.
Safi, tunasikia kama vindege vindege hivi ndio huko uliko wewe?
Ndio nilivyosikia
Tunasikia vindege.
Kumbe mnavisikia mpaka huko, ndio niko hapa nimekaa hivi sehemu kama kuna nani? Kuna miti miti.
Kuwa makini Gea.
Yaani kuna sauti nyingi ambazo hamjawahi kuzisikia, mkija huko mtazisikia.
Haki ya Mungu.
Alahala na nyoka tu.
Jamani.
Umejuaje?
Anakutisha.
Wakwenda nataka kunitia hofu niondoke hapa nilipokaa.
Haya Gea, tunapozungumza nawe uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko Arusha.
Sehemu gani?
Sehemu moja inaitwa Usa River.
Aha.
Usariva.
Kwa kina Joh Makini huko eh?
Kashashuka, kashakuja, katoka Lolino.
Nakaa huko.
Huko Usariva,
Anakaa huko au kwao?
Usa River ndio kwao huko.
Usariva.
Kwao.
Eh.
Umeshaingia mjini?
Usa River stand up.
No, okay.
Tumeingia mjini, tuko town sasa, tuko Arusha mjini, tuko Usa River hapa, ndio ambapo tunafanyia mikutano yetu na watu wa
Umeshaingia mjini.
Sawa sawa.
UN.
Una taarifa gani leo muhimu?
Sasa bana nimewaletea nani heka heka ya Kimasai hapo leo, kazi mnayo, itabidi mtafute mkalimani.
Nipo.
Eka eka.
Upo maana
Imetoka huko huko.
hii nimetoka nao Loliondo.
Ya Kimasai eh?
Ah.
Ehe, ambapo nimekutana na binti wa Kimasai ana umri wa miaka 10 ambaye aliozeshwa tena akawe mke wa tatu. Kwa hiyo mama yake kwa sababu alikuwa amepata elimu kidogo akakataa mtoto wake kuwa anaolewa. Kwa hiyo akaenda kuongea na ndugu yake ambaye ndugu yake alimsaidia kuweza kufika polisi na yule mtoto kuja kutolewa pale kwa yule mume. Lakini alikuwa tayari mtoto ashafikishwa kwa mume.
Kwa hiyo ndoa ilifungwa yani.
Si walipewa ng'ombe, sijui mashuka, sukari, ndio mahari zao zinazotumika. Yaani hiyo ni kwamba ukishapewa hivyo vitu mtoto anaondoka anachukuliwa na mume.
Kwa wamemtoa kwenye honeymoon huyo.
Yani wamemtoa, yani amebidi atolewe na serikali. Sasa watoto wadogo kama nilivyowaambieni siku ile kwamba huku tatizo ni ndoa za utotoni, mimba za utotoni pamoja na ukeketaji. Yaani ndio vitu ambavyo vimetawala huku. Sasa nilipata bahati ya kuongea na huyo binti, japo hajui Kiswahili, lakini nilipata dada mwingine wa Kimasai ambaye anajua Kiswahili, kwa hiyo kidogo alikuwa anajitahidi kunitafsiria ili tuende sawa.
Sawa sawa.
Sasa leo mnasikiliza Kimasai hapo, tumsikilize ilikuwaje wakati ndo anachukuliwa kwenye harusi.
Ah, hajanielewa. Oh.
Nikwambia hajui Kiswahili.
Ah, okay.
Kitiakaki amaa ekitorikiokoki apa orpayian pe ang pekilotu ayam anaa kai kinkunaki?
Maa ke ore apa ele payian loishoritae naa ilalashera lainei loishorita. Ore ele payian loishoritae naa mayieu nanu nemeyieu mama amu keeta nkituak uni nanu eneng'uan.
Naweza nikatafsiri.
Kiswahili eh.
Ni kwamba anasema huyu mume aliyekuwa anapewa alikuwa anapewa na kaka zake, alafu huyu mume mwenyewe yeye hakukubaliana na kaka zake, yani aolewe naye, lakini pia mama yake alikataa pia kuolewa na huyo mzee.
Ah. Ni mzee?
Amesema ni mzee na ana wake wanne.
Eh?
Huyu ndo watatu au watano?
Ata mimi ya watatu.
Ya tatu.
Kwa hiyo alikuwa na wake wangapi? Ada baba.
Ee, nanu ene uni.
Kwa hiyo huyu ndo alikuwa anaenda kuwa mke wa tatu. Anasema mwanaume mwenyewe alikuwa na wake wawili, yeye ndo anaenda kuwa watatu.
Watatu. Lakini alinani? Alileta ng'ombe. Yaani si ulichukuliwa, alichukuliwa mlisa
Ketiakaki keyawuaki nkishu anaa kanyoo eyautua? Yaani keetuo aitayu mahari ayau nkishu.
Ore apa naa eyautua ntokitin kumok, eyautua sukarini, neyau irkarash, nereuni enkiteng', yani paa ore ninye nene nitu apa ninye eng'amu nena tokitin pookin, Enkai natang'amua olalashe lai.
Okay, anasema walileta vitu vingi kama mashuka, sukari na ng'ombe, lakini mama yake hakutaka kuvipokea hivyo vitu, akapokea mke wa kakake.
Kwa hiyo akachukuliwa.
Ndio anaendelea na story.
Aha. Endelea.
Ore peeyauni.
Husna, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tumemuelewa sana sana.
Sasa anasema kwa vile mama yake na yeye pia ni mwanamke ambaye aliolewa ni mke wa tatu kwenye hiyo familia ya baba yake. Kwa hiyo au makaka zake ambao wanazungumzwa hapo ni makaka wakubwa watoto wa mama yake mkubwa.
Mm. Mm.
Lakini yeye anasema ni ndio wa kwanza kuzaliwa na mama yake kwa sababu mama yake ni kati ya watu wa mwisho mwisho. Kwa hiyo yeye hakuwa na kaka mkubwa wa kumtetea kwenye hilo.
Mm.
Anaendelea hapo.
Meyieu ninye naya ele tung'ani amu keeta naa nkituak are metaa meeta enkidimata naretokinye.
Okay. Amesema kwa mama yake hana watoto wa kiume wakubwa, yeye ndio wa kwanza.
Mm. Mhm.
Ore peyie aany nanu neji ekiyaki lasima. Ore ake peeji ekiya naton nanu.
Amesema alivyowaambia kaka zake kuwa hataki kuolewa na yule bwana, alisema akawa ametulia. Kaka zake akamwambia utaolewa kwa lazima. Akasema alivyoniambia hivyo, mi nikawa nimeendelea kukaa tu nyumbani.
Ore peyie ekenyu naapiki oltukutuk naeni toonkeenta. Atenaki nkejek naeni nkaik neeku kataanta ake aikonji naitoki ilo moruo aibung'.
Amesema palipo kucha walichukua kamba wakamfunga mikono, wakamfunga na miguu, wakampakia kwenye bodaboda, afu yule mume akaenda akawa amemshika kwa nyuma.
Mm.
Ore ina olong' ore peyie paidipi ateen naayai. Ore ake peyie aayai, ore iltung'anak kulo alashera lainei ootung'uayioki tiang' ele oikawua mpapa nelo ninye alo aidong' nini nibung' ajo agor metua nelo ninye alo aar mamai tiang' amu kiba apa sinye nemeyieu.
Okay. Anasema baada ya yeye kupelekwa, nasema wale kaka zake waliobaki, kuna kaka yake wa kwanza kuzaliwa kwa mke mwenzake sijui na mama yake, akasema alienda akamshika mama yake huyu akampiga, akasema ndo akawa anataka kumnyonga kama anataka kumuua, kwa sababu alikuwa hataki huyu aolewe na yule mume.
Mm. Mm. Kwa nini? Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa na hasira naye nahisi.
Aha.
Baada ya hapo Husna mtoto akapelekwa kwa mume.
Hivyo hivyo.
Ndio huko kafungwa na kamba kwenye miguu na mikono, kaingizwa kwenye pikipiki nguvu, kaondoka na mume wake yule babu.
Eh.
Enkukuri eikinga.
Anasema walivyomchukua wakamfikisha hatimaye kwa huyu mwanaume.
Mm. Mm.
Akasema alivyoshushwa akaambiwa twende nyumbani, akasema siendi. Akasema akamchukua kinguvu akaenda akamweka kitandani. Akasema kuna maziwa walimpa, anasema ilikuwa sijui. Akasema sasa mama yake huku nyumbani yeye akachukua hatua kwenda kufuata nini, alienda ni polisi au ni serikali, alienda polisi kusema kuwa kuna binti yake kalazimishwa kuolewa.
Ore ake peyie elo ninye Ololosukan nelo ake netum irpolisi lololosukan.
Mama yake alienda kituo kimoja cha polisi huko maeneo huko kwao.
Mm.
Akasema alipoenda akakutana na polisi, akasema sijajua aliongea nini maana sikuwepo.
Mm.
Unaendelea?
Ore peyie idip ninye nini ashomo irpolisi neponunui naaponunui nanu ayau loo Mauli.
No. Maulanga.
Mauli o David olikae ake tung'ani apa osujita Mauli era okuni peeponu.
Okay. Anasema baada ya mama yake kwenda kituo cha polisi, kuna huyu afisa maendeleo ya jamii, kwa sasa sijajua alikuwa katika kitengo gani kipindi hicho.
Mm. Mm.
Akasema wakamfata yeye na mjomba wake huyu ambaye ndio yule mama yake alienda kumwomba ushauri, na mtu mwingine watatu anasema sijui ni nani, ndo akaenda kumfata kwa yule mume.
Mm. Mm. Ndo akatolewa.
Ndo akatolewa.
Mama kapambana sana.
Mama kapambana, na ni kwa sababu tu kuna baadhi ya jamii hii ya Kimasai tayari washapata elimu kuhusiana na masuala hayo ya ndoa za utotoni na mimba za utotoni, lakini yani hiyo ndio changamoto kubwa sana iliyopo kwenye jamii ya Kimasai.
Mm.
Mtoto miaka 8 anaolewa.
Eh. Miaka 8.
Tena Husna, huku watu wanafanya booking mapema ukiwa mjamzito.
Kwa Masai.
Yaani unapokuwa mjamzito mtu anakuambia mtoto ukimzaa akiwa wa kike na muoa anakuwa wa kwangu.
Hey.
Kwa hiyo akizaliwa tu, wakati anakuwa kuwa akifika miaka 8 mtoto anapelekwa kwa mume.
Aisee. Na anapokwenda kwa mume,
Yaani ni hatari huku. Huyu miaka 10 angalau kakubwa kubwa.
Anapokwenda kwa mume hiyo miaka 8, na huyo mume anakuwa ni baba kabisa, na ndo kama hivyo wanawake wawili watatu.
Watatu, wanne. Kwa hiyo yani mtoto anakaa huko mpaka anakuwa huko, umeelewa eh?
Ndoa zao Gea.
Akishakuwa huko anapata ujauzito sasa labda miaka 12, 13 tayari binti anakuwa ameshapata mtoto.
I see.
Ndo hapo sasa changamoto inapotokea ya kupoteza maisha, si unaelewa sasa? Kwa sababu ya kuzaa akiwa na umri mdogo.
Sasa Gea, vipi viongozi wa huko wa eneo husika wanafanya jitihada gani?
Ndo wanapambana.
Ndo wanapambana.
Wanapambana, na ndio maana sisi tumekuja huku. Umeelewa eh? Tupo huku kwa ajili ya kupinga na kuzuia hivi vitu yani viishe, kwa sababu wenyewe ni mila. Unajua tatizo wao ni mila. Yani sijui nisemeje, yani ni kawaida yao.
Ndo
No, nafikiri wanakuwa proud.
Sio kwamba hivi
Wanakuwa proud, yani mtoto wa kike akitoka kwako ng'ombe zikaingia unakuwa proud. Na wasiwasi.
ni umaskini.
Yani ukisema mila, mbona kuna Masai wengine wanajitambua tu hapo huko.
sasa ndio hivyo, kuna ambao wamebadilika, kuna ambao hawajabadilika, lakini wenyewe ni mila, ndio maana kwao inakuwa sio issue.
Ndo nasema Gea ni ndoa za kimila zinazofungwa huko.
Kwa hiyo yani elimu
Ndoa za kimila. Na vipi kuhusiana na watoto wa kiume? Wenyewe wana hatari yoyote labda?
Watoto wa kiume wao hawana hatari yoyote tunavyoona.
Wala hawaoi mapema.
Nimesema tu kikubwa ndio hicho, yani wanakuwa labda hawapati elimu, wanakuwa wanafuga zaidi, hawaendi mashuleni, lakini kwa kusema wao kwa athari kama hiyo ya ukandamizaji, yani tunasema mfumo dume, wao hauwahusu watoto wa kiume wala
Wao wanakuwa hawaoi mapema, hawaoi mapema na wao. Labda utakuja kuona mtoto wa miaka 12, 13 tayari na yeye anakuwa ameingia kwenye majukumu ya ndoa.
hapana, hawaoi mapema.
Hawaoi mapema.
Wanaita akishakuwa morani, sijui wana umri wao fulani hivi, yani mtoto wa kiume akishakuwa amekuwa hapo sasa ndio anaweza akapewa mke. Lakini mara nyingi watoto wengi wadogo wanaolewa wake watatu wanne, yani wanaolewa na wanaume wakubwa.
Mtoto ana miaka 8 anaolewa.
Huyu ni balaa. Yaani wenyewe wanaamini kwamba mtoto wa kike akishakuwa amekeketwa ni mkubwa, tayari ameshaandaliwa ni mkubwa.
Kwa anaenda kuanza majukumu.
Anaenda kwanza majukumu, yeye ni mwanamke.
Aise?
Na ndio maana tumekutana na mkuu wa wilaya huku ambaye amesema sasa hivi vitendo hivyo sasa basi. Yupo yeye kule hataki tena kuvisikia, kwa hiyo wanapambana sasa, wanapewa elimu. Yaani kilichopo ni kupewa elimu, kwa sababu wao hawajui kama ni makosa, wao wanaona ni sawa.
Na elimu hasa inakuwa katika upande gani? Athari za kiafya, athari za kimaendeleo, wanatoa elimu katika upande gani hasa?
Kuanzia kiafya kwamba mtoto anaweza kupoteza maisha, lakini pia vile vile wanaambiwa kwamba mtoto wa kike ana haki ya kupata
Ya kupata elimu.
Kabisa.
elimu, ana haki yani ya kufanya anachokitaka, sio kwa kulazimishwa.
Anahitaji kukua. Nasema ana haki ya kukua pia, kwa sababu miaka 8 kwenda kumuozesha bado umemnyima haki yake ya msingi.
Kabisa.
Gea, Masai wanakuwaga na viongozi wao wale wanakuwa wanaheshimika sana. Kwa bahati nzuri sijajua kama walipata nafasi ya kuonana nao.
Sana. Yaani sasa hao sasa unaambiwa ukitaka kuibadilisha hiyo jamii ya Kimasai.
Eh?
Umenisikia Mwijaku anasema hivi, ukitaka kubadilisha jamii ya Kimasai waone viongozi wao wale ambao wanawaamini. Yaani wanaaminika.
Sasa vipi nyinyi mna jitihada gani za kuwaona hao?
Ndio kwa nauliza.
Ndio hawa ambao tulikutana nao juzi kuzungumza nao, yani unawaelewesha madhara, athari na nini na nini. Kwa hiyo wanaelekea, lakini wanakuambia pia changamoto nyingine inakuja kwa baadhi ya kina mama wengine ambao hawajapata elimu, ambao wanataka watoto wao waolewe, wanakuwa wanafanya hivyo vitu kwa siri vya hivyo vya ukeketaji, kwa sababu huku mtoto wa kike akimasai asipokeketwa, yani sio mkubwa wala haolewi wala haina shida. Ila akishafanywa hicho kitendo, yani ndio inakuwa shughuli hapo.
Mimi na maswali mengi lakini natamani mengine niyaulize tunapokutana hapo kwenye kuolewa miaka 8.
Eka eka hiyo.
Nafikiri ushanielewa. Yaani na maswali mengi kweli yani. Huyu bwana anavomoa miaka 8 anamlea kwanza au anavomoa miaka 8 maisha yanakuwaje? Yaani na maswali mengi kweli kweli.
Anakuwa mkewe tayari.
Wewe endelea kukusa.
Maisha yanaendelea kama mke na mume.
Sasa miaka 8 Gea si ubakaji?
Kashatoa ng'ombe anakwambia.
Ndio hivyo. Ndio hivyo yani ndio vitendo hivyo, lakini wenyewe yani hawajui kama ni ubakaji. Sasa huku wanaita ndoa za utotoni kwa sababu ni mtoto anayekuwa ameshakabidhiwa na familia.
Aisee. Gea, naomba tumtafute milionea mwingine dakika chache kutoka hivi sasa. Kasoro dakika 2 itakapofika, sasa hivi kasoro dakika 1.
Ifike na dakika 58.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo muda sio mrefu tunakwenda kuchezesha draw ya mchongo pesa kumpata mshindi wa shilingi 1,500,000 wa mwisho. Huwezi amini Gea, mshindi tulompata saa 6, yeye alikuwa anachanga na mwenzio alikuwa anachanga 500 500 kila siku kucheza.
Basi sasa.
Sasa walikuwa anachanga 500 500 na hata kwenye simu wameongea.
Haki ya Mungu. Sasa wanagawanyaje?
Hata kwenye simu hapa imebidi waongee wote wawili.
Kila mtu 750,000, 750,000.
Ndio itabidi wagawane hivyo.
Si haba.
Na nimemwambia yule mwenye simu yake sasa ilikuwa inatumika kucheza kwamba asije akamkimbia mwenzie, akasema hawezi kufanya hivyo.
Kwa kweli, maana hela inaingia kwake.
Hela inaingia kwake. Utakapopewa hela mkononi ndio utakapojua kwamba umepata au vipi. Utakapoishika mkononi.
Mambo magumu hayo.
Gea Habibu, asante sana, lakini tuna mengi sana na najua kesho utatupa taarifa nyingine, lakini tutakapokutana tutakuwa na maswali ya kutosha sana.
Yaani kuna vingi husu nataka kuja kuambia utashangaa zaidi ya hivi.
Aya, haina shida. Asante sana, wasalimia Arusha.
Na.
Kesho pia tutazungumza tena.